Kwa kama shilingi.
Inategemeana kama nilivyokuambia.
Kwa mfano unaweza ukashinda na shilingi 5,000.
Hiyo hapana, hiyo kitu haipo.
10,000, 30,000, 40,000, 50.
Hapana. Hapana. Hapana.
E bana, mambo vipi watazamaji wa Wajina TV? Leo ni siku nyingine, kipindi chetu ni Mtaani na tumeendelea kusalia kwenye mtaa wetu tukiwa katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wakiwa wamefunga, lakini shughuli zimekuwa zikiendelea hapa wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Tuko ule mtaa wa Wajina TV na kama kawaida yetu tumekuwa tukizungumza na watu wa aina mbalimbali ambao wamekuwa inspiration kwenye mitaa ama watu ambao wameweza kuwa inspire vijana wenzao kwa namna mbalimbali, especially kazi na jitihada zao ambazo wamekuwa wakipiga. Leo tunataka tutembelee Sam Boy Barber Shop. Ndio sehemu ambayo leo nataka tutumbukie, au sio bwana? Karibu. Uko fresh Bana, Wajina TV imekutafuta kwenye kipindi cha Mtaani na pengine wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wamekuwa inspiration kwenye mtaa na umewa-inspire vijana wengi hasa katika kazi yako ya salon.
kama kawaida.
Kwanza big up sana.
I say fresh blaza.
Kwa mtu ambaye hakufahamu, wewe unaitwa nani?
Naitwa kwa majina naitwa Samuel Elias.
Okay. Kumbe ni jina lako hili.
Ila sasa jina ambalo ndio hivyo ni la kikazi ni Sam Boy Barber Shop. Yeah.
Kwanza tumekuona katika kipindi ambacho ulikuwa ukijitafuta, lakini kwa mtazamaji wa Wajina TV pengine haelewi Sam alianzia wapi. Tupate story yako kidogo.
Bwana, tulianzia mbali sana. Tulianzia mbali sana lakini mpaka sasa hivi tumshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufikia hatua ambayo sio mbaya sana, lakini tumeanzia mbali sana, tuseme kifupi.
Sam alianzia wapi na Sam ni mzaliwa wapi?
Sam nyumbani kwao kabisa ni Shunga, ndo anapozaliwa.
Mtu kwao. Kwa nini hatukuanza kufungua saluni Shunga?
Yote inawezekana kufungua Shunga, lakini isipokuwa sasa kulingana na mazingira yalivyo, si unaelewa? Lakini kwa kuwa tuliweza kupatia maisha mjini, tukasema basi ngoja tufanyaje, tuanzie hapa hapa ili angalau tutengeneze jina liweze kuwa lizidi kuongeza, yani kuwa kubwa zaidi.
Okay. Safari ni ndefu sana kutoka Shunga mpaka Kasulu ni kilomita kadhaa. Tulianzia wapi? Pengine maisha na historia, maana leo tunakuona unamiliki barber shop.
Aha, mi bwana, yani tuseme, yani mimi nimeanza kujifunza kunyoa huko Shunga huko. Ndo mara kwanza yani kushika mashine kabisa nijifunzia Shunga. Nakumbuka kipindi hicho tunatumia vitana nini fresh, lakini baadaye tukaona kwamba sio, ikabidi tufanyaje? Tusogee mjini sasa tuone wengine wanavyofanya kazi.
Saluni yako uliyowahi kufungua kule kijijini unadhani ilikuwa na thamani kama ya shilingi ngapi?
Hapana, siwezi kufungua saloni kijijini.
Ulikuwa una shave kwa mkono?
Kwa mkono tu pale chini ya mti pale tunapiga na viwembe kwa washikaji pale wanafunzi nini fresh. Lakini
Gharama za saluni ya kiwembe kwa pale nyumbani, yani gharama yake inakuwa kama shilingi ngapi? Kwa mfano kuna mtu anataka kuanza kama saa.
Haina gharama, ni kitanda chako tu na kiwembe tu basi na kiti. Kwanza tuseme kina hamna gharama yani.
Kama shilingi ngapi yani?
Kama hata 10,000 tu inatosha.
Saluni ya 10,000.
Ila sasa hiyo
kuna uwezekano ukawa mtu unaanzia saluni ya shilingi 10,000 na baadaye ukawa umejitafuta zaidi.
Kwa kijijini penyewe yani kwa mazingira kijijini penyewe ndo kama hivyo, lakini inategemea kwanza na mtaji ulionao, si ndio? Lakini kama una uwezo hata kusema kufungua 20,000, 30,000, laki, 200,000, milioni 2 inawezekana, isipokuwa sasa ni mazingira ambayo unakuta yanakusababisha maka inakuwa hivyo. Lakini kama penyewe uwezo upo, unafungua taa kubwa zaidi.
Tulitoka kule kwenye saluni ya shilingi 10,000 na mpaka sasa hivi, je, tulipotoka pale tulifikia sehemu gani? Nani alikuwa mwenyeji wetu na tulipokelewaje kwenye jamii?
Kwanza kabla ya mtu alipofika mjini, mara kwanza kabisa kuna watu walipokea, si unaelewa? Mtu anapoenda sehemu kama ni mgeni nini, kuna watu wakuta ni wenyeji wako sasa ambao ndo watakufanya wewe uonekane yani, au tuseme watu wakufahamu. Mimi kuna brother Shalo, ndo mtu ambaye tuseme alinipokea mjini, akanifundisha maisha, akanielekeza mazingira, bwana dogo pita huku fanya hivi na hivi, maisha yataenda fresh mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuseme mpaka sasa hivi bwana mambo yako hivi, lakini Shalo ndo mtu ambaye tuseme alinipokea. Shalo Barber Shop. Yule ndo
Kwa ushauri labda pengine saluni kama hii ambayo wewe sasa hivi unaimiliki inaweza ikagharimu kama kiasi gani cha fedha?
Aha. Inategemeana, lakini
mfano wewe, kwa sababu wewe ni mwekezaji na umewekeza hapa kwenye biashara hii na vijana wengi wanatamani kufika hapa ulipo. Saluni kama hii inaweza ikagharimu kama kiasi gani ukiweka ukarabati wa jengo na ikiwa ni pamoja na kununua vifaa na kuitengeneza ikawa namna hii ambavyo inavutia kwa kila mtu na wateja wengi wa Kasulu wamekuwa wakiitumia hii saluni?
Ndio maana kwamba inategemeana na uwezo wa mtu, si ndio?
Ila kawaida saluni kama saluni, ili utengeneze ufungue saluni ambayo kidogo inaonekana, ambayo kila mtu atakuja pale apata huduma, apendeze, afurahi, afurahie huduma. Kiukweli inatakiwa uwe na hela kidogo ambayo kidogo inaonekana, unaona. Sio milioni 1 wala milioni 2 wala milioni 3, lakini
Kama shilingi ngapi? Vijana wengi hawaamini kupitia vijana ambao wanajitafuta kuelekea mafanikio, kwa sababu watu wengi wakisema brothers wamekuwa wakituambia hela nyingi sana pale walipofikia, labda pengine ili tusifike. Sisi tunataka tuseme honestly, ukweli kabisa, vijana ambao wanajitafuta, yani saluni kama hii ama saluni ili iwe nzuri kama hii, unapaswa kufungua kwa kiasi gani?
Aha, inategemeana kama nilivyokuambia.
Tuzungumzie wewe sasa sana.
Mimi kama mimi. Sasa hiyo inategemeana, siwezi nikasema nianze na shilingi ngapi.
Yaani basi mtu anataka kufungua saluni kama hii hapa ya kwako. Sawa? Mfano wa saluni kama hii, inawezekana sio hii, lakini mfano anataka kufungua cutting master nzuri ama barber shop nzuri, si ndio? Anapaswa kujipanga kwa kiasi gani?
Hata ukiwa tuna milioni 15 tu inatosha, unaweza kuanza biashara fresh nini na watu wakazoea.
Weka milioni 15.
Unajua mwanzo unakuwa mgumu, sawa? Unapoanza biashara hata kama ni duka la kawaida, lazima uanzie chini, sawa? Ila kadri ya siku yani inapozidi kwenda, inabidi yani biashara inafanyaje? Inaongezeka, si unaelewa? Kwa hiyo uwezo kuanza na 15 moja kwa moja, lazima utaanza na hata milioni 7, 8, 9, hata 10, lakini baadaye inafanyaje? Kesho utaboresha nunua kitu kimoja au nini, utaboresha nini? Kwa hiyo mpaka inafika hata milioni 20 zikafika kulingana na mazingira.
Okay. Ujana una mambo mengi. Sam inawezekana akawa na familia. Lakini pia Sam umekuwa ukiajiri vijana. Tunaona una vijana kama wanne hivi ambao wanafanya kazi na wamefanikiwa kutunza familia zao, na kwa serikali yetu ya Samia Suluhu Hassan ya hapa kazi tu, mama anatushauri tujiajiri. Hii pia ni hatua ambayo umeifanya wewe katika kuhakikisha kwamba unakuza wilaya yetu na unaajiri watu. Unakutana na changamoto gani hasa kuajiri mabinti?
Changamoto kwenye kazi, kila kazi ina changamoto zake. Si unaelewa? Kila kazi ina changamoto zake isipokuwa ni vile yani mtakavyoishi wewe na watu wako, si ndio? Lakini kila kazi ina changamoto zake kutokana na mazingira ya kazi. Yaani unashangaa yaani mfanyakazi anaweza kaja kama mfanyakazi wa kike akaja akafanya kazi kama leo, baadaye ikatokea vishawishi sasa ambavyo vitamfanya yani ashawishike, sawa? Hadi ajisahau kuhusu kazi, unaona? Lakini
Yaani vishawishi kama vipi? Yaani wanaume ambao
inategemeana pia, si unaelewa? Yani changamoto ni nyingi sana, sawa? Haswa wanawake mambo ni mengi, si unaelewa? Mambo ni mengi sana yani mambo ni mengi sana. Unashangaa, yani leo yawezekana yani wewe unaweza kumpa mshahara hata 300,000, 200,000, laki ngapi, lakini sasa mshahara wako yani usikize nini mahitaji yake. Kwa hiyo akatamani vingi zaidi au vikubwa zaidi. Kwa hiyo sasa ile vipate inabidi fanyaje? Ajitoe mhanga kama yeye. Kwa anajikuta mambo yanakuwa mengi sana. Kwa hiyo ina maana unajikuta muda mwingine anaona kama vile kazi haifai kwa sababu haikizi nini? Mshahara upata ni mdogo sana kuliko mambo yake anayoyafanya yeye kama yeye.
Kwa hizo ndo sehemu ya changamoto. Na vipi labda scandals mtaani? Kuna baadhi ya maneno yanakuwa akisema mtaani, labda ukimiliki saluni kama hii kwa sababu ya uwepo wa wadada na nini, labda mtu anaweza kusema labda mmekuwa mkidate nao na vitu kama hivi.
Hapana, hiyo kitu wana inategemeana, sawa? Lakini pia sijawahi kusikia mtu ambaye anaweza katoka na mfanyakazi wake kisa ndio hivyo. Hapana, hiyo ni tamaa, tunaita tamaa. Na ukitaka kazi iende vizuri, biashara iende vizuri, natakiwa tamaa uweke pembeni. Ufanye kazi kama kazi, si unaelewa? Kwa hiyo ukishaweka tamaa mbele inabidi yani hapo unaharibu kazi. Kwa hiyo natakiwa uangalie hata mtu yani hata kama ndio hivyo, tamaa weka pembeni, fanya kazi, ukishamaliza basi.
Ulishawahi kuamua ugomvi wa aina yoyote hapa kwenye saluni yako?
Hapana.
Ulishawahi kukosewa adabu na mfanyakazi wako hata mmoja?
Hiyo hapana, haijawahi tokea.
Ni kitu gani ambacho watu wajifunze kuhusu Sam?
Aha, maisha ni kupambana kama unavyoona. Ambacho nikasema kusema kiufupi au kiujumla, natakiwa tupambane, si ndio? Haijalishi ni kijana, wewe ni mzee, pambana, weka bidii kwa kile unachokifanya. Hata kama umeanza na mtaji mdogo, lakini weka bidii, juhudi mbele nini, Mungu atakusaidia. Maana hata sisi tumeanzia mbali sana hadi hapa tulipo. Sawa. Pia ongea vizuri na watu, utasaidiwa, utasapotiwa nini fresh, kazi itaenda vizuri.
Kupitia kazi hii ni mafanikio gani ambayo umeshapata, ama una familia?
Mafanikio hawezi kukosa unapofanya kazi kwa malengo, mafanikio hawezi kukosa. Kikubwa tuweke tu nia na malengo kwenye kazi yako. Kwa hiyo malengo hawezi kukosa hata siku moja kama unafanya kazi kwa bidii na malengo.
Sam, una familia?
Familia nani? Ya, ninayo.
Okay. Mteja wako kama huyu anaposhiviwa namna hii, gharama yake kawaida ni shilingi ngapi?
Yeah. Kawaida kushevu ni 2000, sawa.
Ni 2000, lakini kama ukihitaji kuweka na vitu vingi kama black nini, black magic, gharama inaongezeka, unaona. Ila kawaida kama hapa kushevu ili utoke vizuri ni kuanzia 7,000, 8,000, 5,000, unaona. Kwa lazima upendeze ukae vizuri.
Kwa siku moja kila mtu huwa na makadirio yake kwamba mimi Sam Boy nikipiga sana naweza nikakusanya kiasi gani cha fedha na nikikosa nakusanya kiasi gani.
Aha, natokana na hali ya hewa, si unaelewa siku hazilingani.
Yeah. Kama siku hali ya hewa imekaa vizuri, Sam Boy yani leo umetembelewa na watu wengi.
Sasa hiyo nayo maana unaelewa inabaki tu ni siri ya familia, ni siri ya familia. Kwa hiyo huwezi ukajua. Kweli leo
Mfano, labda mfano kwa saluni pengine na ulikuwa unafanya kazi kwa Shalo na umeweza kuona mifano kule kwa Shalo. Brother alikuwa anakusanya mapato na nini. Inakuwa kama shilingi.
Inategemeana kama nilivyokuambia.
Kwa mfano unaweza ukashinda na shilingi 5,000, 10,000, 30,000, 40, 50.
Hiyo hapana, hiyo kitu haipo. Hapana. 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 Kwanza 50 kuendelea unaweza kupata kwa siku.
Okay, big up sana Sam. Labda kwa wale ambao wanakutazama kupitia Wajina TV wapate namba yako ya simu na pengine wangependa kuja kupata huduma hapa kwako.
Ningependa kwanza niwashukuru sana. Pia niwashukuru wateja wangu ambao tumekuwa nao muda mrefu sana mpaka sasa hivi, toka mwanzo tunaanza maisha mpaka sasa tuko nao. Ningependa niwashukuru sana. Sawa. Pia niwakaribishe pia kwa maana nyingine, kwa sababu isingekuwa wao tusingefika hapa tulipo. Unaona, lakini kwa kuwa waliona kwamba sisi tunafaa kuwa pamoja, ndio maana mpaka sasa hivi tuko pamoja kama hivi unavyoona. Kwa hiyo ningependa niwakaribishe tena kwa mara nyingine, wakaribie, tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi na nusu hadi saa 6 usiku ndo tunafunga ofisi hapa. Kwa hiyo nawaambia karibu sana.
Namba ya simu.
Namba ya simu kwa mawasiliano zaidi 07 62 80 24 mwisho 60. Yeah.
Ndio namba yako ambayo
Pia hata namba ya WhatsApp ndio hiyo nyotaja hapo.
Okay.
Yeah.
Big up sana.
Hamna shida bro.
Bana, tuna page labda ya Instagram
Instagram ya nipo.
inaitwa
Inaitwa Sam Boy Barber Shop. Yeah.
Bana, mtazamaji wa Wajina TV, siku ya leo bana ndo tunatamatisha kipindi chetu cha mtaani ambapo tumemtembelea Sam Boy ama Sam Boy Barber Shop, mmiliki wa saluni hii inayopatikana wilayani Kasulu hapa chini kidogo ya Better Life, barabara ya kwenda Sofia mkabala hivi na Wajina TV Victoria na wafanyabiashara wengine. Tuko bado mtaa wa biashara na tumeweza kuzungumza saluni kama hii hapa. Unaweza ukapata huduma za aina mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukaja ukashevu ndevu, kichwa, ukafanya super black, ukafanyiwa scrub na nini, vitu vingi sana, na ukapata ushauri pia ni namna gani ambavyo unaweza ukashevu ukapendeza. Mimi naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV. Niko na Pianga Dawa. Usisahau kuweka comment yako hapo chini. Unamshauri nini Sam Boy? Kitu gani akiongeza kwenye saluni yake ili kusudi wewe uendelee kuwa mteja wake na ujiamini, hasa upendeze kwa kufika hapa Sam Boy. Inawezekana wewe ni bibi harusi ama ni bwana harusi mtarajiwa, tunakaribisha pia, amekuwa akifanya huduma kama hizo. We